Raundi ya mwisho ya mashindano ya kandanda ya Afrika Mashariki itaandaliwa hapo kesho katika uwanja wa Jamhuri hapa Nairobi, na kwengineko dimba la tennis la Chipukizi limekamilika Mombasa.
Mchezaji kutoka Ureno anaorodheshwa katika nafasi ya 7, Tiansi Claudia, na mchezaji Sat Stout wa Uingereza ndio mabingwa wa dimba la tennis la chipukizi lililokamilika leo kule Mombasa. Claudia alimshinda mchezaji Elizabeth Kapari wa Ghana kwa seti 2 kwa nunge za 6-1 na 6-0 na kunyakua taji la wasichana. Katika fainali nyingine ya wachezaji wawili wawili, Nikita Dauda wa Kenya na Valentin Kulikova walitawazwa mabingwa baada ya ratiba ya usafiri wa ndege kumnyima nafasi Elena Mashtakova wa Urusi kushiriki katika fainali ya wasichana. Kwa upande wa vulana, Mwingereza Isaac Stout alimshinda raia mwenza Ben Stride kwa seti 2 kwa nunge za 6-1 na 6-7 na kunyakua ubingwa. Kwingineko, Kenya itawakilishwa na zaidi ya waendeshaji pikipiki 20 katika raundi ya mwisho ya mashindano ya pikipiki kanda ya Afrika Mashariki hapo kesho katika uwanja wa Jamhuri hapa Nairobi. Kutakuwepo na vitengo vinne vikuu kwenye mashindano hayo yatakaanza nyakati za asubuhi. Timu kutoka Uganda na Tanzania zimewasili jijini Nairobi kwa dimba hili, ambapo timu kutoka Uganda itatoa ubingwa wa kanda hii iwapo watashinda hapo kesho. Sadik Shaban, KTN Leo Michezo.